Upendo wa Kristo. Basi wapendwa ndugu zangu katika Kristo, karibuni sasa kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni Dominika ya 23 ya mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu leo, hasa somo la kwanza na somo la Injili, yanatufundisha kitu kimoja kikubwa sana, nacho ni mafundisho kuhusu kuonyana, somo la kwanza. Lakini somo la Injili linatufundisha ni maneno ya Kristo mwenyewe jinsi ya kuwekana sawa, au kama kuna mambo hayaendi vizuri katika jumuiya ya Kristo, basi tufanyeje katika utaratibu ulivyo mzuri. Sasa ngoja nianze na sehemu ya kwanza hii ya mafundisho ya neno la Mungu, masomo haya mawili na somo la pili Mungu akijalia nitapita kidogo, alafu na nitaongelea machache juu ya sherehe hii ya WAWATA-Jimbo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Ezekieli. Pengine hamkulisikia vizuri mwanzo kwa sababu ya maiki yetu, lakini lilikuwa linasema hivi: basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Hapo ni Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Ezekieli kwamba maneno yake yasikie, neno hilo la muhimu alisikie, awape maonyo wana wa Israeli. Ni maonyo kuhusu nini? Anaendelea, nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe husemi neno la kumwonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake naitaka mikononi mwako. Kumbe Mungu sasa anamtuma nabii huyu, na mnajua manabii walikuwa wanachaguliwa na Mwenyezi Mungu na wanatumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kuongea badala ya Mwenyezi Mungu. Sio wao walikuwa wanaongea, hapana, ila ni maneno ya Mungu. Sasa nasema Mungu anapomtuma nabii kwamba kuna mtu mbaya labda anatenda maovu, auache mwenendo wake, na yule mtu akabaki katika uovu wake kwa sababu yule nabii hakumwonya yule mtu kwamba achana na matendo yako mabaya haya, au achana na uovu unaoufanya. Atakayekuwa na kosa mbele ya Mwenyezi Mungu, atakayepata adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule nabii. Lakini anaendelea anasema hivi, walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake kusudi aiache, wala yeye asiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Kumbe lugha rahisi kabisa. Sasa kinyume chake, sasa nabii anafanya kazi, anaitikia wito wa Mwenyezi Mungu, anamuonya yule mtu kwamba badilika. Halafu yule mtu anakataa kubadilika. Nani analawama mbele ya Mungu? Ni mtu mwenyewe au ni nabii? Ni mtu mwenyewe. Sasa huo ndio ujumbe tunaanza kuupata wapendwa, siku ya leo. Kwa hiyo inataka kutufundisha nini kwa ufupi kabisa? Kwamba kitu cha kwanza, tunapoonywa tukubali. Mtu anapokuja kukusaidia, kukuonya au kukurekebisha, ujue huyo mtu kwanza anakupenda, vinginevyo angeliweza kukuacha ukapotea. Ndiyo maana na sisi tunalo jukumu hilo kama wanafamilia ya Mungu, kama wanakanisa, kwamba tukiona mwenzetu haendi vizuri katika maisha yake, kama jamii ya Wakristo tunalo jukumu la kumsaidia huyo mtu ili aweze kwenda kwenye mstari ulionyooka. Na sasa kitu kingine cha pili, Mwenzetu akitusaidia baada ya kuona mambo yetu hayaendi vizuri, basi tukubali tubadilike. Sasa binadamu wakati mwingine tunakuwa wakaidi kidogo. Mtu labda anajaribu kuonya kwa nia nzuri, kwa upole, lakini wewe unakuwa mkali, unashupaa. Sasa hicho si kitu ambacho ni kizuri sana. Na kusema kweli, narudia, mtu anayekuonya, anayekusaidia ubadilike, anakupenda. Na bahati nzuri naona kanisa 99% waliomo humu ndani na akina mama tu na watoto. Akina baba nimeona wametulia hapo nje, ni kama wamewachiwa, kwa sababu nisikieni mwingie kanisani kabisa, mwe karibu na Kristo. Ukiangalia upandeni mwako wa baba hawapo, wapo wachache kule nje. Kwa vile ninyi tena ninyi ndio mnahusika zaidi, kwa mfano katika malezi ya watoto. Nadhani hakuna mama yeyote yule au hakuna baba yeyote yule ambaye anaweza akamwona mtoto wake labda anataka kupotea au anatenda mabaya, alafu akasema atajijua mwenyewe, dunia itamfundisha. Yupo kweli mama wa hivyo? Hayupo. Mnawapenda watoto wenu, mnaipenda jamii. Ndiyo maana mama ni wa muhimu sana katika malezi, mama ni wa muhimu katika taifa. Kwa hiyo tujifunze kitu hiki, tutimize wajibu wetu na sisi kama manabii kuwarekebisha wenzetu, kuwaonya wenzetu kama wajibu wetu, lakini kwa upande mwingine tujigeuzie kidole pia kwamba tukionywa tubadilike, tukionywa tusishupae, tukionywa tujue kwamba mtu anatupenda na anataka tubadilike. Na ndiyo maana kwenye somo la pili, Mtume Paulo anawaandikia Warumi, anasema kwamba msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa sababu anayempenda mwenzake ametimiza sheria. Kumbe kule kusema kwamba usizini, usiue, usiibe, usitamani, hata amri zingine zote zikijumlishwa katika neno la hili kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Mtu mwenye pendo hamfanyii jirani yake neno baya. Kwa unaona hata yule anayekuonya, anayefanya nini, kimsingi anakupenda. Na Paulo anakomelea, anasema mtu asidaiwe kitu chochote hapa duniani, mimi na wewe, isipokuwa kufanya nini? Kupendana. Na maana yake mtu kama anakupenda hawezi kufanyia ubaya, mtu kama anakupenda hawezi akakuibia, mtu kama anakupenda hawezi akakuonea wivu. Kwa unaona upendo unaunganisha hata amri zingine zote. Wapendwa, tuko pamoja? Aya, twende somo la Injili. Somo la Injili ni sehemu ya mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo juu ya maisha ya kila siku. Anawafundisha juu ya kurekebishana. Ameanza kwa kusema hivi, katika jamii, kwanza tukubaliane kitu kimoja, Yesu alijua kwa sababu ni Mungu pia. Hakuna jamii yoyote hata kama ni ya Kristo ambayo tunaweza tukasema inaishi kitakatifu kabisa, watu hawatofautiani hapa na pale. Ni vigumu sana. Maana binadamu tuna akili tofauti, tuna muono tofauti, tuna hisia tofauti. Ndiyo maana tukiishi pamoja, kama ni kikundi, sijui ni kwaya, sijui ni watoto, sijui ni kwenye familia, tofauti zitakuwepo, na wakati mwingine tunaweza tukagongana hapa na pale. Sasa Yesu anasemaje? Inapotokea kwa mfano kumekuwa na utofauti, mumegombana, mumetofautiana, msinuniane sasa ndio ikawa ni mwisho, au nikakuona wewe ni adui yangu, huo sio Ukristo. Kwanza hata wapagani hawafanyi hivyo. Sasa Yesu anatoa njia moja nzuri sana. Anasema mwenzako kama amekukosea, basi kwanza mwite wewe peke yako pamoja na yeye, mkiwa watu wangapi? Wawili. Halafu mwambie kwamba mwenzangu, hapa umenikosea hivi na hivi, basi tuyaweke sawa. Sasa katika hatua hiyo ya kwanza ya mwanzo kabisa, mkiwa wawili peke yenu, basi mwenzako akikusikia, basi mshukuru Mwenyezi Mungu, na hapo kila kitu kimeishia hapo. Mnaendelea kuwa na amani, kama ni kwenye familia, kama ni kwenye jumuiya, kama ni kikundi chochote cha Kristo, kama ni kwenye jumuiya, basi kunakuwa na amani.
Ikitokea sasa kuna uwezekano pia nyie watu wawili mkashindwa kusikilizana, kurekebishana, ita mtu mwingine muwe watatu, au ita watu wengine wawili muwe watu wangapi? Wanne. Sasa nasema mnapokuwa hapo sasa wanne, hawa watakuwa kama mashahidi kwa kadiri ya Kristo. Lakini na mimi naweza nikaliendeleza zaidi kwamba watu wanapokuwa zaidi ya mmoja inasaidia sana. Wakati mwingine kama nyie mkiwa wawili mmekoseana, mnaweza mkafika mahali mkaanza kubishana, au mkafika mahali mkasema basi kila mmoja achukue za kwake 50 50. Lakini wanapokuwa wapo watu wawili zaidi watawasaidia, kwa sababu wenyewe sasa watakuwa ni kama hawana upande kimsingi. Lengo lao ni kutaka kuwasaidia ninyi. Hata ukitaka kushupaa au ukasema mimi naondoka bakini hapa, maana unaweza watu mwingine ukaja kuwasuluhisha akaamua hata na kuondoka akawacha nyinyi hapo kama mko tu mnatoa macho kwenye taa tu hivi. Sasa nasema hivi, hao wawili watakuwa mashahidi na watawasaidia. Hata mmoja akitaka kuwaka moto, hao watawapoza na watajitahidi kadiri inavyowezekana waweze kuwasuluhisha. Na hata katika mila zetu za Kiafrika, mahali popote pale, hiyo njia tunaitumia sana. Lakini faida yake nyingine ni moja kubwa sana, ile kwa hatua ya kwanza ya watu wawili. Mnapoyamaliza mambo yenu mkiwa wawili, kuna faida moja kubwa sana kwamba jamii au jumuiya au majirani au watu hawapati kufahamu juu ya tofauti zenu. Kama mligombana halafu mkayamaliza, hakuna mtu atakayejua na mambo yanaenda vizuri sana, kwa sababu najua kwenye jamii yetu kuna watu wakijua tu mama huyu amegombana na mama huyu, au kwenye kwaya sijui kuna baba fulani amegombana na mama fulani, watu wengine ni kama wanawekewa kipaza sauti kama hiki ninachokitumia hapa kanisani, wanaenda wanatangaza Bukene nzima hapa, wanatangaza kila kikuona, hivi umeshapata habari wale wanakwaya wamegombana, umeshapata habari mama huyu amefanya kitu fulani na mama huyu. Tena wanatumia spika kubwa kuliko hizi za paroko hapa kanisani. Wengine ni kama wanaweka antena za television, kila mtu anafanya nini, hata kama ni wa mbali asikie. Na siku hizi ndio tuna mitandao, mwingine atatuma simu anamtumia mwenzake, hapa moto umewaka leo katika kanisa fulani au katika kikundi fulani. Sasa mnapokuwa mmerekebishana, hiyo ndiyo faida yake wapendwa, mkiwa wachache wawili au wawili watatu. Tuko pamoja? Sasa hatua ya pili ya watu kama watatu au wanne ikishindikana, Yesu ametoa njia nyingine. Amesema hapana, msiachie hapo, pelekeni jambo hilo kanisani. Sasa mi hii naipenda sana. Tunapopeleka mambo yetu kanisani, tunayamaliza vizuri na kwa amani. Sasa unakuta kwa mfano ni kikundi cha kwaya labda mmetofautiana, au kwenye jumuiya sijui kuna shida gani, mmepata shida, mmegombana, labda mmetupiana maneno mawili, au wengine wanatupiana ngumi pengine, halafu mnapeleka kwa mtendaji wa kijiji. Yule kweli ni mtu sahihi wa kusuluhisha kitu cha kikanisa? Sio mtu sahihi, sio mtu sahihi. Lakini mnapolileta kikanisa linamalizika kikanisa, na Yesu mwenyewe baada ya mapatano hayo anatoa baraka zake. Sasa hapo sasa Yesu anasema hapo umepanua uwanja, kwa sababu yule mtu ameshindikana. Lengo la Yesu ni kwamba tutumie mbinu zote za kikanisa ili tuweze kusuluhisha jambo hilo. Na sasa ikishindikana, mkashindwa kusikilizana, anasema huyo mtu ambaye anakuwa amekosea, sasa imeshindikana sasa kumrudisha, basi awe mtu wa mataifa au mtoza ushuru. Maana yake sasa hakuna namna nyingine, ila namna iliyopo mimi nadhani ni kumwombea huyo mtu. Kusema kwamba awe ni mtu wa mataifa sio kusema kwamba basi ni mtu mbaya tuachane naye wala tusishughulike naye, hapana. Lengo, narudia tena, nyinyi akina mama ni walezi, narudia tena, mtoto wako kwa mfano anapotenda kosa ukampa adhabu fulani, unakuwa unampenda, unakuwa humpendi? Unakuwa unampenda. Kumbe hilo adhabu unataka asije akarudia.
Sasa na yule mtu unaposema unamfanya mtu wa mataifa, maana yake ni kama kwa namna fulani sasa hayuko kwenye kundi letu kwa namna fulani. Sasa mwenyewe ajifunze, mbona sasa siko kwenye kundi hili, nijifunze kitu fulani na mimi niweze kurudi. Ndiyo maana utakuta hata kwenye mila zetu, labda kama kijini, kama hapo labda mna mtu anafanya kosa kubwa sana, watu wanaweza kumpa adhabu wakasema kwamba basi tuna kisima cha maji hapa, tunateka maji. Hautateka maji hapa mpaka huo umejirekebisha. Au kuna watu wanaweza kuta kama vijijini huwa kwa mfano hawaendi kwenye misiba ya wenzao, wanamwacha siku atakayofiwa, basi wanasema na wewe shughulika, chimba kaburi peke yako. Ndugu, kama ni kumsitiri kaburini, wewe na mume wako au na mke wako na watoto, muingize kaburini maiti nafukia peke yenu. Kama ni pale msibani, kaa peke yenu na sisi hatuji. Si kwamba huyo mtu hawampendi, kimsingi wanampenda, ila wanataka wampe kaadhabu hapo ili aweze kufanya nini? Aweze kurudi. Kwa hayo ni mafundisho ya Yesu katika kusaidiana, katika kurekebishana. Wapendwa na taifa la Mungu, mimi niseme shida zote tunazokuwa nazo katika jamii nyingi ni kutokana na kwamba hatuko tayari kusuluhishana au hatuko tayari kupokea ule ushauri tunaopewa na wenzetu. Kwa hiyo Yesu anatupa fundisho hili tulizingatie kwa umakini. Tukilizingatia kwa umakini, katika familia zetu tutakuwa na amani, katika taasisi zetu tutakuwa na amani, hata katika nchi hizo unazoona zinagombana zinapigana vita, kutakuwa na amani na wote tutaishi raha mustarehe. Kwa wapendwa, tuyazingatie hayo mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo katika Jumapili hii ya leo, na tuyaweke katika matendo katika maisha yetu ya kila siku. Kwa upendo wa Kristo, bila kuchoka kabisa, siku kwa siku tunamtumikia Mwenyezi Mungu bila kuchoka na kuwajibika katika maisha yetu ya kila siku. Sehemu ya pili niseme machache kama sio mengi juu ya sherehe yenu ninyi akina mama WAWATA ambao mmekusanyika kwenye parokia hii yetu ya Mashahidi wa Uganda hapa Bukene. Kwanza niwapongeze sana, tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumshangilie kwa siku ya leo. Asanteni sana. Tunapofanya matukio haya ni mazuri sana. Huu mkusanyiko ni wa kiroho na Mwenyezi Mungu anaubariki. Sio kwamba tu ni sherehe ya kina mama, sijui au sherehe ya kikundi fulani cha kina mama hivi na hivi, hapana. Ni shughuli ya kiroho, mumekusanyika hapa. Alikuwa ananiambia paroko tena akina mama hapo hapa Bukene wenyewe walikuwa na siku kadhaa kabla nyewe wengine kutoka parokia mbalimbali hamjafika, wakawa wanapata mafundisho fulani fulani ya kiroho. Ni kitu ambacho ni kizuri sana. Tunapokusanyika hivi, pengine mmefanya mikutano yenu, mmefanya tathmini juu ya utume wenu, ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Na niseme maneno ambayo niliyasema miezi michache iliyopita nilipokuwa naongea na WAWATA, nadhani parokiani au mahali fulani au basi na ofisini pale jimboni. Nilisema hivi na ninarudia, ongeza akina mama, yani WAWATA, ongeza shughuli za kiroho ziwe nyingi zaidi katika utume wenu. Shughuli zinazokuwa za kiroho muendelee kuziongeza zaidi. Nakumbuka mwaka fulani pale parokiani kulikuwa na nadhani mafungo ya WAWATA wa dekania. Mwaka fulani walianza mwaka wao kwa kuabudu Ekaristi Takatifu siku nzima. Ni kitu ambacho ni kizuri sana. Mnaweza mkaamua WAWATA wa hapa Bukene au parokia yoyote ile, tafuta mtu padri au mtawa au muumini yote ambaye mnaona anawafaa, awapatie somo fulani labda juu ya kujitolea kwa Mwenyezi Mungu, somo juu ya mafundisho ya neno la Mungu Biblia, somo namna ya kulea watoto wenu, mfano. Mada nyingi sana zizidi katika utume wenu huu wa WAWATA. Nasema hivyo kwa sababu moja, mnielewe vizuri hapa.
Ukiangalia chama cha WAWATA, msipoweka vitu hivyo vikawa vingi, mnaweza mkajikuta mnafanya shughuli za kawaida ambazo kikundi chochote cha kina mama wanaweza wakafanya. Tuko pamoja, mnanielewa? Kwa mfano tukisema Moyo Mtakatifu wa Yesu au Legio Maria, utume wao ni tofauti kwa mfano na WAWATA. Legio Maria watakusanyika Jumapili mbele ya sanamu ya Mama Bikira Maria, watasali, watapeana majukumu ya kufanya wiki nzima, majukumu ya kiroho. Tena wanagawanya gawanya, Huyo anaweza akasema mimi naomba nifuatilie wagonjwa, au akasema wewe ufuatilie labda walegevu katika jumuiya hii au katika jumuiya yako. Huyu akapewa jukumu la kuwaombea wagonjwa na kadhalika. Unaona mambo hayo ni ya kiroho kwa 100%. Unaona? Au kama ni Moyo Mtakatifu wa Yesu, sala zao zile wanazosali, utume wao wanaofanya, unakuta moja kwa moja ni wa kiroho. Sasa UWAKA kwa mfano, ule umoja wa kina baba Katoliki UWAKA au WAWATA, ndiyo maana na wasikilizaji nasema kwamba muongeze shughuli za kiroho katika utume wenu. Basi mnapoongeza shughuli za kiroho, Yesu anazidi kutambulika, Yesu anazidi kuonekana. Kwa sababu sisi binadamu tunaweza tukafanya shughuli hii ukajisahau, ukajikuta wewe ni kama mtu wa ustawi wa jamii, mama fulani au baba fulani. Tuko pamoja wa mama. Kwa hiyo mliendeleze hilo, mliendeleze hilo. Na la pili, sasa najikita kwenye yale mafundisho ya somo la kwanza na la Injili juu ya kuwarekebisha watu, juu ya kuilea jamii. Ninyi akina baba, kwa mfumo wetu wa Kiafrika, naweza nikasema ninyi ndio mna jukumu kubwa la kuwalea watoto, kuilea familia. Najua akina baba atawekeza zaidi kwenye utafutaji wa fedha. Ndiyo maana baba anayejitambua, basi mama mke wake akimuuliza kuna shida hii na hii, matumizi ya nyumbani, atatoa. Lakini kwamba mtoto ameoga, mtoto sijui ana viatu vya shule, anaweza asitambue haraka. Ni majukumu ambayo jamii zetu zimejiwekea. Lakini we mama unaweza ukafahamu mtoto amelalaje, ameoga, amekula, hajala na kadhalika. Vitu vidogo vidogo ambavyo sisi kama wanaume unaweza usivitambue haraka sana. Sasa kwa vile na somo letu linapita hapa, endeleeni kuilea jamii, endelea kulea dhamiri zetu watoto kulea dhamiri za hao watoto, hata na jamii kubwa kwa ujumla. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhamiri kama ilivyo, mtoto anapozaliwa, watu wa sayansi wanatuambia anazaliwa, lakini jamii ndiyo inamtengeneza awe mtu wa namna gani. Akizaliwa akaanza kukua, basi akaanza kukua, ataona watu wanavaa. Kama atatembea hivi labda hajavaa, ataona wanamwambia wewe vaa, mbona uko uchi, weka nguo. Naye ataanza kuweka nguo. Na akianza kushata miaka miwili kupata akili tu kidogo, utaona kama kuna watu au kama anatoka chumbani hawezi kutoka uchi, anakimbia. Labda ukimzoesha hivyo na yeye atazoea, anaweza kufika anaanza darasa la kwanza kutembea bila nguo. Hiyo ni kitu cha kawaida, kwa sababu amezoea, jamii haijafanya nini, haijamfundisha. Lakini kama amefundishwa atakuwa hivyo, atatembea anavyofundishwa, atajiweka nguo. Au utaona ninyi akina mama namfundisha mtoto salimia watu, mtoto hata kama ni mdogo atasalimia watu na ataendelea kuwa hivyo hivyo. Lakini sasa hivi kuna mabadiliko, sio akina mama mnawaambia watoto wenu labda vijijini, sijui kama pale mjini mtoto kuta na kusalimia shikamoo. Sisi ndio tunawaanza watoto, amjambo, hatujambo, shikamoo babu, hapo ndio wamekusalimia. Lakini kusema kwamba wa kwanza ni kama wanasema mtu ambaye umfahamu usifanye nini, usimsabai. Mnawafundisha hivyo, ni wenyewe wanajifundisha, sio? Kwa hiyo sasa mwanze kuwafundisha sasa, wawe na jukumu. Nadhani mtoto akikusalimia utajisikia vizuri, si ndio? Lakini ukuta mnakutana kama hapo mbele mnapitana tu basi, kama punda anapishana na mbuzi labda. Hatuna undugu, hatuna damu moja, wasitembea kivyako na mimi nitembee kivyangu. Jamii, familia ni ya kwanza katika malezi ya mtoto, kumwelekeza apite njia gani, aendeje. Familia ndiyo ya kwanza.
Lakini cha pili, kwa mfumo tunaokuwa nao sasa hivi ni shule. Ninyi mnakaa na watoto kuanzia labda saa 10 wanapotoka shuleni saa 11 mpaka usiku, kesho yake asubuhi wanaenda shuleni. Sasa utaona shuleni muda ni mrefu sana. Maka akija saa 10 nyumbani au akaja saa 11 atakaa kidogo, mtapika chakula saa 2, saa 3, saa 4 mmelala. Masaa yote mpaka asubuhi saa 1 mtoto amelala na wewe umelala, kila mtu ataamka anaenda kazini, huyu anaenda kwenye kilimo au kwenye biashara zake, lakini muda mwingi ni shuleni. Kuona ninyi mnaokuwa walimu baadhi yenu, walee watoto wetu vizuri, wafundishe maadili yanayokuwa mema, yakiwemo haya mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndiyo maana hata wakati mwingine nawaambia wale ambao mnawapeleka watoto shule zile za bweni. Kama hapa kuna shule ya bweni, si ndio baba paroko eh? Baba paroko, mna shule ya bweni hapa, sio? Masista nadhani wale ndio wanashughulika. Ni shule ya msingi nadhani, si ndio? Shule ya msingi hapa. Pelekeni watoto wenu vile vile katika shule za kanisa. Sasa nyie mnakimbilia kuwapeleka watoto wenu kwamba ni shule fulani imekuwa ya kwanza kitaifa, ya pili kimkoa. Sawa, inaweza ikawa imekuwa ya kwanza kitaifa, lakini kwenye vitabu, lakini kwenye maadili ni sasa mtoto wako hata akikuwa akawa na digrii 10, hata kufaa wewe, hata jifaa yeye mwenyewe na jamii haitamfaidi. Kuna maana gani? Tuko pamoja wapendwa? Pelekeni watoto wenu, angalia shule sawa imefaulu, hata kama inafaulu wastani, lakini malezi yake yakoje? Sasa hayo huwezi ukayatafuta kwenye simu yako kuangalia malezi wanafanyaje, ni ngumu sana. Inabidi upeleleze vya kutosha, ufike ulizie waliosoma pale, labda walimu wanaofundisha pale ujue. Hii ya matokeo kujua imekuwa ya ngapi kitaifa, kimkoa, hiyo utapata kwenye simu yako, wale wenye simu zile kubwa nzuri sana. Kwa hayo miyazingatie. Tunataka taifa lenye maadili, tunataka taifa lenye hofu ya Mwenyezi Mungu, na kutoka watoto hawa, jamii hii, ndio tutapata viongozi wa kisiasa, wabunge wetu, si wakuu wa wilaya, rais, si mkuu wa mkoa, wote wanatokana na sisi tulioko hapa. Kwa hiyo tukipata watu wenye hofu ya Mungu, basi na jamii yetu itaendelea vizuri na tutaishi wote kwa amani na mshikamano. Mwisho, mmefanya maandamano mafupi ya Mama Bikira Maria. Juzi tarehe 8 mwezi huu wa 9 tulikuwa na sherehe au sikukuu ya kuzaliwa kwake Mama Bikira Maria. Tuendelee kutoa heshima ya mama, heshima ya pekee kwa mama huyo. Pengine mnaweza mkashawishika kufuata mafundisho ya madhehebu mengine. Kuna watu hawana heshima ya pekee kwa Mama Bikira Maria, wanasema ni bahasha tu. Bahasha, mtu kama ameweka barua kama inatunza ile barua, ukishasoma barua basi kazi ya bahasha imekwisha. Wengine wanasema hivyo juu ya Mama Bikira Maria. Hapana, mafundisho potofu. Mama Bikira Maria, mama wa mkombozi, alifanya kitu kikubwa sana, kusema ndiyo kwa Mwenyezi Mungu, na yeye akamzaa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amekuwa mkombozi wetu. Kumbe ameshiriki kwa namna moja au nyingine na namna ya kipekee kabisa katika ukombozi wetu sisi binadamu. Kwenye sala ya Salamu Maria tunasema amebarikiwa kuliko wanawake wote. Ni kweli, hakuna mwanamke yeyote yule hapa, hata kama umemzaa rais, umemzaa sijui nani, umemzaa papa na kadhalika, bado wewe hauwezi ukalingana na mama huyu Bikira Maria. Lakini vile vile pamoja na heshima kubwa tunayompa, tuendelee na ibada kwa Mama Bikira Maria. Hii ibada mlioifanya, mfano kuandamana na sanamu, mkiimba, pengine mkisali, mkichangamka na kadhalika, ni ibada kwa mama yetu Bikira Maria. Kuwa na sanamu hizi kwa mfano kanisani ya Mama Bikira Maria inatukumbusha juu ya jukumu letu kuwa na heshima kwa Mama Bikira Maria. Kwa hiyo tulikumbuke sana, tuwe na heshima kwake. Juzi nilikuwa nawaambia waamini tuliokutana nao kanisani. Siku moja nilikuwa kanisa moja miaka michache iliyopita, kwenye kanisa moja. Sasa nikakuta chini hapo kwenye sanamu ya Bikira Maria, ilikuwa sikukuu ya kuzaliwa Mama Bikira Maria.
Nikakuta kuna kadi kama hizi za happy birthday, sijui kadi hizi, nikakuta kadi kama mbili tatu ziko hapa chini. Nikawa nimejiuliza kwa nini hizi kadi ziko chini ya sanamu ya Mama Bikira Maria. Sasa nikasema ngoja nifungue nione hizi kadi zina maana gani, mbona sijawahi kuziona? Kumbe nikakuta ni watu wameandika happy birthday Mama Bikira Maria, yani wanamtakia sikukuu njema, kama sasa ambavyo unakuta mtoto wako au rafiki yako unamtumia kadi ya birthday au unamtumia message ya simu kwamba happy birthday na kutakia sikukuu njema. Ilinitafakarisha sana, na nikafurahi sana na ikanibariki sana. Na mwisho nikawaambia waamini hiyo juzi, nikasema siku kama leo ya kuzaliwa Mama Bikira Maria, basi angalau mwenzi Mama Bikira Maria, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Mama Bikira Maria. Isipite siku hii bila kufanya kitu chochote kinachohusiana na Mama Bikira Maria. Nenda kwenye groto au kanisani kwenye sanamu ya Mama Bikira Maria kama hii, sali sala fupi, hata kama ni salamu Maria tu moja. Kama tunakimbilia ulinzi wako, ukiweza sali rozari, ukiweza kaa mbele ya sanamu ya Mama Bikira Maria, utulie na Mungu sikie anasema nini. Mama huyu amefanya mambo makubwa kwa maisha ya watu. Mama huyu anaendelea kufanya mambo makubwa katika maisha ya watu, na mama huyu ni mwombezi wetu mkubwa. Tuendelee kuwa na ibada kwa mama huyu, na ibada hii tuendelee kuifunza, kuisambaza kwa watu wote, kwa sababu kama tunavyosema ni Mama Maria na ni mama yetu, ni mama wote. Na hii tunaitoa wapi? Ni pale katika Injili ya Yohana, Yesu akiwa msalabani kabla ya kukata roho, basi alimwambia Mama Bikira Maria akasema, mama, tazama huyu mwanao, akimuonesha Yohane mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Huyo Yohane alikuwa anatuwakilisha sisi sote. Yesu anakumwambia mama yake, tazama wanao hawa hapa. Alafu akamgeukia Yohana akasema, wewe mwanafunzi, tazama huyu ni mama yako. Maana yake anatuambia sisi sote kwamba tutazame, huyu ndiye mama yetu. Tumwenzi mama huyu na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, tuendelee kuombeana katika yote. Mama Maria, mama wote, kwa ajili ya kanisa la Kisinodi, umoja, ushiriki na utume, kwa upendo wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo.